Lakini tulitarajia sana ilipokuwa inasomwa bajeti ya fedha, waziri wa fedha, tukitegemea kuwa zile sheria zitagusiwa. Kwa bahati mbaya sana hakuna sheria hata moja iliyokuwa imegusiwa. Baada ya hapo tukaona kuwa kuna umuhimu wa kufanya mazungumzo kwa sababu waziri wa fedha sio mwisho. Tukawa tumeomba kukutana na kamati ya kudumu ya bunge ili tuweze kuzungumza juu ya jambo hili, kwa tumekuwa na mchakato wa muda mrefu tukitegemea sheria zetu. Kulikuwa na sheria kama 28 zilizokuwa zimepitishwa na zile kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na katibu wa afya wa Wizara ya Afya, lakini akiwa mwenyekiti mwenza mwenyekiti wetu Livembe. Kwao tukaongea, tulipokuwa na mkutano huo tukaazimia kuliona bunge. Na bahati nzuri Jumatano wenzetu wawakilishi, ile kamati ya watu 7 ilipata nafasi ya kuweza bungeni na kuongea na viongozi wa serikali na pamoja na ile kamati kwa basi watajaribu kuiangalia haya mambo, na wakasema kwa sababu bado waziri wa fedha hajawind up ile bajeti yake. Kwa hiyo imeonekana kuwa Jumanne anategemea kuwind up ile bajeti. Kwa pia tuna kikao Jumatatu kesho pale Dodoma. Wenzetu wanaotuwakilisha nilikuwa nawasiliana nao leo, wameondoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya kikao cha kesho ili kuweza kukutana na wizara. Kwa mimi tunaamini kuwa na jambo lolote linapoingilia ndipo lilipotokea ndipo linapoingilia. Kwa hiyo tunaamini kwa baada ya hapo mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo ni waombe wafanyabiashara Mbeya Jiji, Mbeya DC, Mbarali, Rungwe, Kyela, Chunya na mikoa ya Songwe na Rukwa watulie, hatuna mgomo wa aina yoyote. Migomo kama itakuwepo tutasema kwa utaratibu mzuri, hatuwezi kufanya kitu cha namna hii, lakini hatutarajii kama